Naam,
Namzungumzia Abdulwahid Sykes.
naam,
Abdulwahid Sykes ni muasisi wa harakati za kuleta uhuru wa Tanganyika, ambaye historia ya chama na serikali imeamua kumfuta na kumsahau, lakini ni mtu ambaye ni muhimu sana, aliyeshiriki katika mambo mengi ya kuleta uhuru wa Tanganyika.
naam, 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 naam,
Lakini huyu Abdulwahid Sykes alianza harakati zake za siasa na chama cha Makuli, Dock Workers Union.
naam, naam. Dar es Salaam Block Workers Union. Naam.
Na baada ya kuendelea na harakati zile alitolewa kwenye uongozi na Erika Fia.
Serikali sasa ana kichwa kizuri sana.
Erika Fia Mganda, alikuwa na gazeti lake linaitwa Kwetu.
Mganda yule. Sadakta. Naam,
Sasa baada ya kutolewa kwenye uongozi ule alibaki akifanya kazi zake kama market master soko la Kariakoo.
naam, naam.
Na baada ya kukaa African Association ilipobadilika kuwa TAA, katibu wake alikuwa Clement Mtamila.
Sawa sawa.
Na yeye pamoja na Hamza Mwapata walifanya mapinduzi, wakamtoa wao, wakachukua uongozi wa TAA.
Naam. Alimtoa mzee Clement Mtamila.
Mtamila na Thomas Plantan akiwa ni mwenyekiti, ni kama babake mkubwa, ni watoto wa Afande Plantan ambaye Afande Plantan alimlea Kleist Sykes,
Naam, ambaye yeye ni kama babake mkubwa yule alikuwa. Naam. Babake Christ, naam. Babake Abdu.
babake Abdul.
Naam.
Sasa baada ya kumtoa walianza kukijenga kile chama ambacho kilikuwa kimefifia, kikiwa majimbo yake
Naam. Baada ya vita vya pili hiyo, naam.
hayana mawasiliano na makao makuu.
Naam.
Walikijenga na wakatengeneza TAA Political Subcommittee
Naam, sasa Shekhe, leo umeniletea mwalimu leo nasoma hapa.
ambayo
Alhamdulillah. Naam.
TAA Political Subcommittee ambayo ilikuwa na wajumbe Abdulwahid Sykes akiwa katibu mkuu wake, Dr.
Naam. Mm. Mm.
Vedasto Kyaruzi ndiyo mwenyekiti, lakini rais baada ya kutokea malumbano na serikali ya gavana Vedasto Kyaruzi akahamishiwa Kingolwira hadi Nzega,
Eh, naam, rais. Waingereza. Eh. Ni Nzega. Kumpoteza kabisa.
kumpoteza kabisa.
Eh.
Kwa hiyo baada ya Vedasto Kyaruzi kutokuwepo, akashika nafasi ya makamu wa rais Abdulwahid Sykes na huku akiwa katibu.
Sasa ana fikra nzuri sana, mashallah, Mungu akuzidishie. Naam. Naam.
Baada ya kuendelea na hiyo kulitokea mgogoro wa ardhi ya Wameru ambao Japhet Kirilo alienda Umoja wa Mataifa kwenye baraza la udhamini
Naam. Naam, 52 hiyo. Baraza la udhamini. Naam.
alitoa hotuba kule, lakini baada ya kutoa hotuba ile aliwahakikishia Waingereza kwamba Watanganyika hawatanyanyua silaha kuja kuwapiga, na hiyo ikawapa faraja kwamba hawana tena, hawana shida ya washaanza Maumau.
Dhidi yao. Naam. Kubwa. Kwa sababu tayari Kenya walikuwa Wakikuyu walishanyanyua silaha kupigana nao kwa ajili ya ardhi. Sisi tukasema sisi hatutapigana.
Sisi hatutapigana basi.
Naam, karibu.
Kwa hiyo baada ya hapo Chief Kidaha Makwaia alikuwa ametoka masomoni Uingereza.
Naam. Naam.
Alipokuja akatoa hotuba kali kwenye baraza la kutunga sheria, akawaambia kwamba akaonya kuhusu serikali kuto kuwaruhusu wafanyakazi wake kushiriki katika siasa.
Legico. Mm. Naam.
Na baada ya kutoa hotuba ile, Abdul Wahid akamwambia, wewe itabidi uwe rais wa TAA, lakini kwa kuhofia cheo chake cha uchifu akakataa.
Naam.
Lakini baadaye alivyoona sasa chama kimekuwa kikubwa, akaona ameshapoteza nafasi ya kuwa waziri mkuu wa kwanza.
Eh. Naam.
Na Abdul Wahid Sykes aliendelea mpaka hatua ya mwisho akawa rais wa TAA. Lakini Nyerere alikuwa Tabora wakati wa African Association.
Naam.
Alipoenda Scotland kusoma, aliporudi akaja akafanya kazi Pugu St Francis College.
Naam. Naam.
Ehe. Na alikuwa na padri ambaye alikuwa akimsikiliza sana, alikuwa anaitwa Walsh.
Father Walsh.
Yes. Sasa Aliletwa, alikuja kutambulishwa kwa Abdul Wahid na Kasella Bantu.
Sawa sawa. Ambaye kwa mwalimu mwenzake.
Kasella Bantu Kasella Bantu huyu alikuwa anafanya kazi South Africa na alikuwa anajua matatizo ya ubaguzi wa rangi na alionekana kule mkorofi na alipokuja TBC akazozana tena na afisa mzungu, akaonekana huyu ndio tabia yake tangu huko, akafukuzwa kazi.
Naam, naam, naam. Na mzungu, Mkorofi huyu. Naam. Naam.
Alitambulishwa kwa Abdul Wahid Nyerere, na baada ya Abdul Wahid kuona kipaji chake cha uwezo wake mkubwa wa majadiliano, aliamua ampendekeze kama awe rais wa TAA.
Naam. Awe rais wa taa. Naam.
Na baada ya hapo alijaribu, kwa sababu kwa Dar es Salaam ya wakati ule Nyerere asingeweza kuwa na nguvu ya kuchukua uongozi wa TAA ambao
Naam. Au tuwe mikononi kwa Abdu. Naam.
wafuasi wake wengi walikuwa Waislamu ambao walikuwa wakimsupport huyu Abdul Wahid Sykes.
Naam. Naam.
Na alifanikiwa. Kwenye kitabu anasema kwamba kuna riwaya tofauti, nyingine inasema Nyerere alimshinda lakini kwa kura chache sana, nyingine inasema Abdul Wahid alishinda.
Walipiga kura mara tatu.
Walipiga kura mara tatu, Abdul Wahid alishinda, lakini kwa sababu ile kamati ilikuwa imeshaamua kumpa uongozi Nyerere, hakukuwa na namna ambayo Abdul Wahid angeweza kushinda.
Naam.
Kwa hiyo Abdul Wahid alishindwa uchaguzi ule, akabaki kama makamu wa rais na Nyerere akachukua uongozi wa TAA.
Naam. Naam. Na Nyerere akawa rais. Akawa rais, naam.
Na huyu Abdul Wahid Sykes baba yake anaitwa Kleist Abdallah Sykes.
Ile Kleist, ile jina lake hasa Abda ilikuwa ni hivi.
Huyu ni Abdallah.
Hapo nitatafuta dakika mbili nikwambie.
Hapa kwenye utangulizi umeandika kwamba hayo ni majina yaliyorithiwa na wazee wake wa Kizulu kutoka kwa Wareno, Wajerumani na Wazungu.
Alikuwa naam, Wajerumani. Naam.
Kwa mfano Thomas ni la Kizungu, Kleist Machado ni la Kireno na Kleist ni la Kijerumani.
Naam. Walikuwa wale wakishazaliwa, maana wale wakiishi kwenye kambi ya jeshi wakiita German Constabulary, ambaye mkuu wa hiyo German Constabulary ni jeshi la Kijerumani la Afrika hapa alikuwa ndo Afande Plantan.
Ndio. Afande Plantan.
Sasa akizaliwa mtoto wale wanamrejista, hawamwachii babake atoe jina, ambaye anaitwa, anasema huyu jina lake Schneider huyu. Schneider, anaandika Schneider. Akifika nyumbani anasema nini huyu Schneider, atakuwa Schneider huyu, kulikuwa ni Mkristo huyu. Huyu jina lake Abdullahi huyu. Huyu Kleist anasema huyu Kleist ni Mkristo huyu. Huyu jina lake Abdallah. Lakini yale majina aliyopewa ya nani na Wajerumani ambayo ndio walikuwa ndio wanakwendea shule, nyaraka zote zinaandikwa, yakashika kushinda yale majina ambayo alipewa na babu ya na wazee wao. Naam, tayib bwana. Sheikh Abdurrahman, lete raha, lete raha.
Baada ya kuzaliwa huyu Kleist Sykes, baba yake alikuja kama mamluki wa jeshi la Kizulu 400 walikuja kumtoa Chifu Mkwawa Kalemba
Naam. Naam, na Bushiri bin Salim.
na Abushiri bin Salim. Baada ya kufanikiwa kumtoa Chifu Mkwawa, huyu Sykes Mbwane babake Kleist Sykes alifariki mto Ruaha baada ya kuona ng'ombe wanavuka, yeye akaona maji hayana kina kirefu sana, naye akaamua kuvuka na akafia hapo kwenye maji.
Naam. Akaingia.
Lakini baada ya kufariki watoto wake walichukuliwa na Afande Plantan alikuwa
Afande Plantan. Alikuwa peke yake Kleist, akachukua kumlea.
Mohosh
Mohoshi ndio huyo Plantan na kijana wengine Mohoshi jela kwao huko.
ndio huyo Plantan, alikuwa chifu wa Inhambane.
Mhambani sasa.
Sasa baada ya kumchukua, kwa sababu Chief Afande Plantan aliwasaidia Wajerumani kuiteka Tanganyika, akapewa cheo kikubwa kwenye jeshi la Wajerumani na watoto wake wakalelewa maisha mazuri, wakapata nafasi ya kwenda shule.
Naam, naam. Watu wamesoma.
Na alipofika miaka 12 Kleist Sykes aliingia kwenye jeshi la Wajerumani akapigana vita vya kwanza na alikuwa mpambe wa von Lettow Vorbeck.
Forbeck, naam, sasa.
Lakini baada ya kupambana katika vile vita, Wajerumani walipoelemewa, huyu Kleist naye afya yake ikawa mbaya, akabakishwa Moshi akiugua, na wakati yuko pale akapata taarifa kwamba Afande Plantan naye amefariki, babake mlezi amefariki.
Babake mlezi amefariki.
Na Baada ya vita kumalizika,
Nataka nikuongeze kitu kimoja tu hapo. Baada ya kufa Afande Plantan, Wajerumani walisimamisha vita kwa siku moja kwa heshima yake.
walisimamisha vita kwa heshima yake, yes.
Naam.
Na baada ya kufariki Afande Plantan, vita ilipoisha, Kleist alirudi Mnazi Mmoja akakaa akianza kurudisha afya yake na huku akiendelea na maisha yake ya kawaida, akaajiriwa Tanganyika Railways.
Mm. Mm. Mm.
Na baada ya kuajiriwa pale akakaa akaanzisha African Association kwa sababu mwaka 29, kwa sababu wakati ule kulikuwa na European Association na Indian Association, lakini Waafrika walikuwa wakiwakilishwa na mzungu mmoja aliitwa Father Gibbons aliyekuwa akiishi nje ya Dar es Salaam, hana uhusiano wote na Waafrika, lakini wazungu wenyewe ndio walimchagua mtu wa kanisa walimchagua awakilishe Waafrika.
Mwaka 29. 30. Naam. Sawa sawa. Naam, naam. Naam. Alikuwa mtu wa kanisa yule. Naam.
Baada ya hapo baada ya kuanzishwa African Association ikaanzishwa na Aljamiatul Islamia fi Tanganyika 33.
33. Mm.
Mzee Bin Sudi alikuwa mwenyekiti
Eh. Na Kleist akawa katibu.
akawa katibu, lakini baada ya ule mzozo na liwali yule Ahmed Saleh alipo Wazaramu na Wamashomvi wakaamua kuishtaki Aljamiatul Islamia.
Mm. Naam, Ahmed Saleh. Ahmed Saleh mjukuu wake anakaa jirani hapa siku zote, ananiambia wewe umemwandika sana babu yangu, mimi nitakuja siku nikupe habari zaidi za babu yangu. Endelea. Eh.
Akasema Ahmed Saleh yeye alikuwa anapenda makuu, anapenda kila kitu kiwe chini yake. Zamani kamati ya Maulid ilikuwa iko maalum tofauti na ofisi ya liwali, lakini yeye alipoingia akataka kila kitu kiwe chini yake yeye.
Naam. Naam, naam.
Sasa baada ya kuingia na Aljamiatul Islamia ikawa imejenga shule kwa msaada wa Aga Khan, na baada ya kujenga shule ikaanza, na pia Abdul Wahid alisoma pale na pamoja na nani Said Salum Abdallah.
Mm. Pamoja na babangu. Na babangu. Said Salum, naam. Eh.
Baada ya hapo shule ikawa wamefanya kama maonyesho hivi, maulid ya watoto wakapanda kwenye mimbar.
Maulid wakaka maonyesho ya watoto.
Sasa Wazaramu na Wamashomvi wakaenda kushtaki kwa DC kwamba wamedhalilishiwa watoto wao na Uislamu. Baada
Ngoja hapo nataka nikuulize kitu kimoja ili story yako iwe nzuri zaidi. Hawa Wanubi walikuja kama askari wazee wao, Wanubi wa Manyema ndio sisi na Wazulu hawa wamekuja, walikuwa na wachoota hawa watu wakuja, lakini wamekuja wakawa wameingiliana na wenyeji. Wenyeji wanaoa dada zao wa Kizulu na wa Kimanyema, na wao wakina Kleist wanaoa dada zao wa wenyeji ambao wanaitwa wakuja.
Wenyeji.
Sasa wakawa wanasema hawa bwana, hawa watu wakuja kila jambo hata kujitia tia ndani. Basi ukitazama uongozi wa African Association walishika wao, Mzee bin Sudi Manyema, Kleist Mzulu, ikawa hii ndio imeleta mvutano.
Imeleta mtafaruku.
Naam, endelea Sheikh Abdurrahman.
Na katika baada ya tatizo lilompelekea Kleist kujiuzulu ukatibu wa African Association ilikuwa walimtuhumu kwamba yeye mambo ya upepo ukielekea Tanganyika anajinasibisha na Utanganyika, ukienda kwa Wazulu na anakuwa Mzulu hivyo hivyo.
Upepo ukienda kwingine anakuwa Mzulu.
Kwa hiyo akaamua ajiuzulu ili aachane na hiyo fitna, na badala yake akachukua ukatibu Erika Fia, alikuwa adui yake.
Naam. Naam. Ndio.
Na huyu Erika Fia aliloea Tanzania baada ya vita vya kwanza huko Uganda. Yeye alikuja Tanzania.
Alikuja alikuwa na jeshi la Uingereza huko.
Alipokuja akaloea huku akawa amebaki, na alikuwa ni mfuasi wa Karl Marx.
Sasa tunaweza kusema yeye ndio Marxist wa kwanza katika nchi yetu.
Marxist wa kwanza na Mwafrika wa kwanza kuanzisha gazeti lake.
Naam. Gazeti. Na leo ukisoma ukienda chuo kikuu pale East Africana, ukisoma zile tahariri za kuandika Erika Fia utasema kaziandika leo. Alikuwa mtu na akili nzuri sana. Twaibu, endelea bwana.
Sasa katika baada ya ile Kleist Sykes, baada ya kuanzisha ile shule walivogoma wale wakafanya mpaka shule ikafungiwa na nani
Naam. Maka walisema tutauana sisi.
na DC.
DC akafunga shule ile.
Baada ya shule kufungiwa, basi Aljamiatul Islamia ikabaki na kule akajiuzulu ukatibu. Lakini baadaye mwaka 1947 mtoto wake tena akaja
Lakini shule baada ya muda ule ugomvi ulikwisha na shule ikafunguliwa na watoto wakaendelea kusoma.
Baada ya kutoka vitani sasa Abdul Wahid.
Na Kleist akarudi kwenye Kleist baada ya kususa ile mambo akawa haendi Kleist, kwa sababu Kleist alikuwa na pesa. Sio kama alikuwa kiongozi wa kiongozi, kama ina kila chochote Kleist anatoa pesa, alikuwa anafanya biashara na vile anafanya kazi. Kwa hiyo baada ya muda kuna kina chama kinakufa, kuna barua sijui kama utaikumbuka mle, ambaye mzee bin Sudi ameiandika, imeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, na anamwambia Kleist kwa nini anaacha chama kinakufa. Na Kleist alipojibu akamwambia kweli nimefanya si sawa, lazima turudi tukaendeleze chama, kwa sababu hili tulilokusudia sisi kama hatukufanya sisi watakuja kufanya watoto wetu, akiwa na maana kuwa kuichukua nchi Waafrika wenyewe kuichukua nchi yao.
Na baada na uhuru ulipopatikana hapa kuna sehemu imeandikwa kwamba ni jambo alilotabiri Kleist Sykes alipomwambia yeye mzee bin Sudi, na wanetu watakuja kumalizia haya yatakayobaki, sisi tupambane, yatakayobaki watamalizia watakaokuja.
Sadakta. Na mwaka 33. Naam. Kuwa wanayetu watakuja kumaliza haya. Naam. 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 Naam.
Sasa alipochukua uongozi wa kulikuwa na mgomo mkubwa sana, na Tabora kule ulikuwa ukiongozwa na babu yako
Salum Abdallah Muyukwa Samitungo Manyemba huyo futi 6 kasimama, ukimwona akisema hapo kule unamsikia.
Samitungo mweka kuku.
Naam, mimi nimemuona huyo. Naam, taibu.
Sasa baada ya pale Abdul Wahid alipochukua uongozi wa Dock Workers Union, baada ya mgomo ule akaja G Hamilton.
Waingereza baada ya kuona ile kusema hii kichama lazima tukiongoze, ama sivyo watatushughulisha sana na migomo hii. Ndo akamwambia Abdu, siku zile ukitoka jeshi kwenye jeshi Waingereza wanakupa kazi, ndo akampea kuwa Secretary General wa Dock Workers.
Wakamwambia G Hamilton kuwa wa Dock Workers Union.
Naam, taibu.
Na baada ya kuona kwamba mamakuli wale walikuwa wanataka mambo yaende ovyo ovyo tu bila ya kufata
Haraka haraka alikuwa anataka kuona haraka bila kufuata zile sheria.
Sasa Abdul Wahid alipoona kwamba wanamshinikiza afanye vitu haraka haraka, yeye bila ya kufata taratibu vizuri, baba yake akamshauri na ile shinikizo lilikuwa likitoka kwa yule afisa mzungu mkomunisti yule Hamilton yule, alikuwa akiwashauri makuli wagome wao wasimsikilize yule Abdul Wahid.
Aache Hamilton. Naam.
Na baada ya pale alikuwa huyu Abdul Wahid na Barakat.
Na Islam Barakat.
Barakat. Baada ya kujiuzulu ule uongozi, babake alimshauri aachane nao, akaachana nao na akachukua Eric Afia uongozi wa Dock Workers Union.
Naam.
Zama hizo Dar es Salaam ilikuwa na sehemu tatu.
Naam.
Ilikuwa na Kariakoo ambayo asili yake ilikuwa ni Carrier Corps, sehemu ya kuchukulia wapagazi wa vita kuu vya kwanza.
Naam. Naam. Sadakta.
Na kulikuwa na Mission Quarter ambayo ilikuwa ni makazi ya Wakristo wa Afrika.
Wale wazungu waliweka Wakristo wakae pale, maana wasije wakabugudhia na Waislamu huko Kariakoo.
Huku Kariakoo, Mission Quarter na Kisutu.
Naam. Naam. Wenyeji wenyewe.
Wenyeji wenyewe walikuwa wakikaa Kisutu.
Ukiwataka mashonzi utawapata huko.
Sasa baada ya pale kulikuwa na koo mbili za kubwa, ilikuwa ya Dossa Aziz na Kleist Sykes.
Maarufu. Naam. Naam.
Huyu Dossa Aziz baba yake alikuwa Azizi Ali, ambaye jina lake sasa hivi bado lipo pale ukiwa unaenda Mtoni.
Sadakta. Mtoni.
Sasa huyu Aziz Ali alikuwa mkandarasi, lakini alikuwa na uwezo wa kujenga magorofa, lakini wazungu wakamkatalia kwa hiana, wakawapa
Wakapele klasi ambayo ajenge nyumba za Waafrika tu.
za Afrika tu asijenge nyumba za gorofa.
Na misikiti yote ya Dar es Salaam alijenga Aziz Ali.
Alijenga Aziz Ali.
Naam.
Baada ya Aziz Ali huyu alikuwa na mwanae pia anaitwa Dossa Aziz. Dossa Aziz na Hamza.
Hamza ni mdogo.
Hamza ni mdogo. Hamza alikuwa jeshini lakini polisi.
Alikuwa polisi.
Lakini Dossa Aziz yeye alikuwa biashara.
Biashara.
Baada ya kupindua ile taa kutoka kwa wazee, Thomas Plantan yeye alikuwa mwenyekiti, lakini muda wake mwingi alikuwa akishughulika na kuwinda.
Ulikuwa toka na nyumbani kwake pale Masasi, ukiingia kwenye sitting yake utakuta ameweka vichwa vya kongoni zile. Trophy kaziweka zile. Alikuwa mtu wa bunduki sana yeye.
Naam, sadakta. Taib.
Damu yake ya Kizulu ya kupenda vita, alipokuja hapa hamna vita, akawa anakaa porini kuua wanyama
Hakuna vita kara ya porini kuua wanyama. Na alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya Mchikichini.
wa shule ya
Samahani, hiyo Azizi Ali.
Naam.
Azizi manake mtu, manake Aziz ni mtu mkarimu, mtu,
Sadakta.
lakini hili jina
Jina lake ni Ali Kidonyo.
naam, Ali Kidonyo, yes.
Alipoanza kazi ya ujenzi, alikuwa akiona mtu kama hana uwezo, naambia sikiliza, wewe nilipe kidogo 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 kidogo, pesa zako zikifikia mahali mimi naweza sasa kukufanyia ujenzi, mimi nitajenga. Akawa amejenga nyumba za watu wengi, na alikuwa mtu mcha Mungu kweli kweli.
Naam.
Alikuwa yeye mwezi wa Ramadhani pale nyumbani kwake anafutirisha watu wasiowajua kama 100, maana alikuwa na magari karibu 7 ya mchanga na ameajiri watu. Anamwambia sasa, wewe kama huwezi kulipa usijikalifishe, utanilipa pale utakapokuwa na pesa. Sasa kwa ule ukarimu wake ule, watu kwa wakimtaja wanamtaja mwana na kwenda kwa Azizi bwana, ndio likashika lile Azizi, likashika ndio kwa Azizi, na kwenda kwa Azizi Ali bwana, mtu mpenzi.
Aziz, yani mtu mtukufu. Ehe.
Ndio ile Kidonyo taratibu likafa. Mimi Kidonyo nimelijua kama wiki 2 au 3 zilizopita, mjukuu wake anaitwa Rose. Nilimpigia simu kumwomba picha ya babu yake. Yuko siku nilimtembelea nyumbani kwake, Rose akaniambia, Mohamed, nikuoneshe mume wangu. Wakati huo alikuwa Rose hajaolewa. Nikashangaa. Rose ana mume toka lini? Kishaolewa dadangu. Akaja na picha akasema, unamuona mume wangu. Akanionyesha picha ya babu yake, kavaa kofia. Akaambia Azizi Ali huyu. Ndio sasa juzi akaniandikia, ndo kanipa story hii kuwa babu jina lake sasa ni Ali Kidonyo, jina lake la Kidigo. Taibu, endelea shekhe.
Baada ya wao ndo walikuwa matajiri na walikuwa wakiruhusiwa hata kununua vitu labda pombe kwenye maduka, kwa sababu walikuwa na kadi maalum, lakini wengine walikuwa hawaruhusiwi, wao wanywe tu pombe za kienyeji.
Yeah. Waingereza ilikuwa hivi. Azizi Ali alikuwa hanywi pombe. Lakini Waingereza katika kumfanya mtu manake kuwa huyu ndio mkubwa wenu, katika zile privileges kwa wanatoa wanasema huyu hata kama anataka kununua ulevi kwenye duka lako mruhusu. Katika zile kuona kama hii ndio wanamtukuza Mwafrika kwa jione yeye special, anaandika pale kwa huyu unaweza kumuuzia hata ulevi. Maana ukiamini Mwafrika wa kawaida hawezi kunywa pombe za kizungu. Taibu.
Na baada ya uongozi, baada ya kuchukua uongozi na ile subcommittee, na Nyerere akawa mwenyekiti wa rais wa TAA, wakaibadilisha kwenda kuwa TANU. Na baada ya kuibadilisha kuwa TANU, alitembea majimbo, kulikuwa na majimbo, jimbo la Kusini, jimbo la Kati, jimbo la Tanga na jimbo hili la Magharibi.
Naam. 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 Tabora huko.
Tabora huko.
Naam.
Akatembea majimbo hayo na wakakusanya pesa. Mwaka 1955 Februari, Nyerere akaenda baraza la udhamini shilingi 12,000 kwenda New York.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya kwenda kule akatoa hotuba, lakini ile hotuba yake walioitoa kwa maelezo ya hapa wanasema ilikuwa ni memorandum iliyoandaliwa na ile TAA Political Subcommittee kwenda kwa Governor Twining.
Sasa training.
Twining.
Sasa
Sasa ile ndio hotuba aliyoitoa kule Baraza la Udhamini la Umoja wa Mataifa.
na yale mapendekezo vile vile katika kwa 65 54 waliyajadili vile vile pale. Naam.
Sasa baada ya kufanya kazi ile wakarudi kuhamasisha umma ili kupata uhuru, wakaanzisha, kuna watu wengi sana, kuna Mpunga, Chembera, Mnonji kule Tanga, Mwalimu Kihere,
Kutoka naam Lindi hao. Southern Province. Na Kihere, naam.
kule wapi kule Tabora kuna Germano Pacha.
Germano Pacha ndio alikuja kuna nini, yeye ndio alikuja mwakilishi wa Tabora.
Ehe.
Na kule Bukoba alikuwepo Ali Migeo. Huyu alifungwa na 53.
53 alifungwa. Kwa sababu alianza kuhamasisha watu siku nyingi sana, wakampiga mabomu, wakampeleka mahakamani, wakamfunga.
Alianza kuhamasisha watu,
Kwa hiyo 54 TANU ilipokuwa inaanzishwa, Migeo alikuwa yuko jela, lakini alipotoka Nyerere na Abdu Sykes walikuwa nyumbani kwake kwenda kumjulia hali Bukoba.
wakamfunga.
Naam.
Sasa baada ya kuanzisha TANU, wale waasisi namba moja alikuwa nao, na baada ya kuleta zile kadi za kwanza alichapisha Ali Sykes 200 zile.
Sawa sawa.
Ya kwanza Ali Sykes akamzawadia 2,000, akamzawadia Nyerere kama rais wa chama, na ya pili yeye akamshinda kakake kwa dau kubwa, yeye akachukua namba 2,
2,000 sio 200. Naam. Walisema hii tutaweka dau, mwenye kutoa pesa nyingi.
nyingi anachukua ya kwanza zaidi, yeye akachukua ya pili, kakake akachukua ya tatu,
Naam. Ya nne Dosa.
ya nne Dosa, ya sita akachukua Dome Okochi Budohi.
Dome Okochi Budohi. Huyu namjua na nimezungumza naye mwaka 72 Nairobi.
Hapa kuna picha yako hii hapa.
Ipo na niko na Dome Budohi.
Hii hii.
Hii hapa. Hii unaona mimi huyu hapa. Hii mwaka 72 tumepiga picha hii Ruiru. Huyu Dome Budohi, Dome Okochi Budohi. Katika wasisi katika watu wanachama mwanzo wa TANU.
Wa mwanzo wa TANU.
Na huyu alifungwa, alikamatwa 55 akapelekwa Kenya kwa sababu alikuwa wanamshuku wa huyu ndio alikuwa akiunganisha Mau Mau na watu wa TANU.
Akapelekwa Kenya. Mau Mau na watu watano. Na alipokuwa hapa Central Police ulikuwa ukienda kumwangalia unamkuta anasoma gazeti.
Naam. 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 Nikaenda kumwangalia.
Lakini baadaye ukajua kwamba alipoanzisha kule, alipoajiriwa na Uganda Argos, ndio ukajua kwamba kwa nini alikuwa muda wote yuko kwenye anasoma gazeti.
Agos Kampala pale, naam. Kwenye gazeti, naam, naam.
Haya. Sasa baada ya ile baada ya kuhamasisha watu vya kutosha, ikatakiwa TANU iwe na wajumbe wake katika baraza la kutunga sheria.
Naam.
Sasa wale 58.
58 sasa kura tatu hiyo.
Sasa kura tatu ilikuwa ikitaka wale wanaopiga kura pamoja na wale wanaogombea nafasi wawe na sifa hizo tatu, wawe na kipato cha maana, wawe na paundi 400 kwa mwaka, wawe na kazi inayotambulika na wawe na elimu.
Pigiwa. Naam. Paundi 400 kwa mwaka. Inayotambulika, sio dobi ya mtaani na elimu. Alafu kura ni nne, ya nne akipiga kura yake ampigie mzungu, ampigie mwesha na ampigie Mwafrika. Ndio ile wakaita kura tatu. Taibu.
Sasa baada ya hapo kura tatu ile ilikuwa inapingwa sana, hata Zuberi Mtemvu alikuwa haitaki, ndio maana akaamua hawaitaki.
TANU nzima alikuwa hawaitaki ile. Naam.
Lakini Nyerere kwa kuona kwamba kuachia kura tatu ipite bila wao kushiriki ilikuwa ni sawasawa na kuwapa ushindi wa bure UTP.
Wa bure, naam, wa bure bila kutoka jasho.
Bila kutoka jasho.
Na TANU ilikuwa imefikia mahali pazuri, ina nguvu.
Mahali pazuri. Kuacha ile kura tatu ilikuwa ni sawasawa na kupoteza sasa ile nguvu yao ya
Wenyewe wakisema kupigia kura, kuikubali kura tatu ni sasa wa mtu akajipaka kinyesi. Ndio walikuwa wanawatisha watu namna hiyo, wale watu hardcore wale.
wanawatisha.
Naam.
Sasa kwa sababu Nyerere mkutano wa kura tatu ulifanyika Tabora.
Naam.
Nyerere alipojua kwamba Mtemvu haitaki hii, akamshauri yeye abaki kwa kisingizio, sio kwamba cha kuikataa, lakini akamwambia si vizuri kuacha makao makuu hayana mtu wa cheo cha juu.
Sisi sote tuondoke ofisi, hayana mtu. Naam.
Sasa wakamwacha pale yule Zuberi Mtemvu, na wakati wako Tabora wakapokea taarifa kwamba Zuberi Mtemvu ameshajitoa TANU na
Baada ya kukubaliana kuwa tunaingia kwenye kura tatu, mwalimu akampelekea telegram Mtemvu kuwa tunaingia kwenye kura tatu. Alipopata telegram, hapo kura tatu. Akarudisha telegram ile ile, akasema mimi chama ninatoka na naanzisha chama changu. Taibu, endelea mahali.
Sasa baada ya kutoka, alipokuwa kule, wale wajumbe waliochaguliwa ni kama huyu amefariki juzi juzi, Kahama, George Kahama, na wengine wengi walikuwa Wakristo.
George Kahama. Sir George
Sasa Sheikh Suleiman Takadiri, mwenyekiti wa baraza la wazee, akasema kwamba nyinyi Msipoziba ufa mtajenga ukuta.
Kwenye mkutano alimwambia Nyerere
Huyu hata kuja kutujali sisi, atakuja kuwajali wenzake Wakristo.
jamaa zake.
Baada ya kusema vile no, makali mpaka
Yale maneno yalikuwa makali, na walishaambiana toka mwanzo kuwa tuepushe na hisia za dini, kwa sababu TANU ilikuwa na Waislamu wengi.
wengi.
Asema hii Waingereza wanaweza kutufanyia fitna sisi, wakaambia Wakristo fungueni chama chenu, watakumalizeni.
Kweli.
Kwa ile kitu ilikuwa walikuwa nakijua kama hiki kitu lazima kuna mahali kuja tukizungumze, lakini sio sasa hivi. Taibu, endelea Sheikh Abdurrahman.
Sasa baada ya kusema vile ikaundwa tume ya kwenda
Kamati ilikuwa kamati kumuuliza kwa nini kasema maneno yale.
kamati kumuuliza kwa nini amesema vile. Wakasema watu wale alikuwepo Idi Tosiri
Naam, ilitafsiri.
na wengine wakaenda wakamwendea, lakini yeye aliwajulisha maneno yale yale aliyosema kule kwamba huyu sisi tutahadhari hata kuja sisi kutujali baadaye.
Naam. Naam.
Baada ya kuondoka pale na mufti yule Hassan bin walikuwa na Hasanain Islamic School.
Sheikh Hassan bin Amir. Hasanain alikuwa ni Sheikh Hussein Juma na ndugu yake Hassan Juma.
Sasa yule aliiunga mkono UTP. Kwa hiyo watoto wakawa wanapita pale wanamdhihaki.
Naam. Pale chuoni kwao. Ilikuwa Msimbazi ile madrasa yake kwa Msimbazi, mtoa Msimbazi. Naam.
Na wale watoto wazazi wao hawakuwakataza wakawaacha, kwa sababu ilikuwa kuipinga TANU ni sawasawa na jambo baya sana kwa wakati ule.
Kabisa. Jambo baya kabisa. Naye rafiki yangu hapa Mzee Kasanda, mtu mzima hapa. Mtu mzima Kasanda. Yeye ni mwanafunzi wa Al-Hasanain, basi anahadithia habari zote hizi kwa ukaribu kabisa. Taibu, endelea Mwalimu Ibrahim.
Sasa baada ya ule upinzani alioupata Takadir, akatolewa TANU na akafukuzwa, na ule wenyekiti wa baraza la wazee ukaishia pale, kwa sababu ukaenda kwa Idi Tulio.
Akafukuzwa. Ukienda kwa Idi Tulio. Naam.
Na huyu Takadir wakati wa kampeni zile wanahamasisha watu, ilifika kipindi hata akamuita Nyerere mtume. Watu wazee mashehe wengine wakamuonya, lakini yeye hakusikia.
Hakusikia.
Sasa baadaye alipokuja kugundua akaachana na TANU na watu wakasusia nyumba yake, walikuwa wakienda wanafanya mazungumzo, wakawa haendi.
Akawa peke yake.
Akienda sokoni watu hawamuitikii salamu yake, basi akadhoofika mpaka akafariki.
Kwa salamu yake. Akafa. Naam.
Sasa baada ya pale chama kikaendelea na Zuberi Mtemvu akawa anapingwa, ikaingiwa kwenye kura tatu, na kura tatu ndio iliwapa nafasi ya Wakristo kwa mara ya kwanza kuingia kwa wengi katika siasa.
Katika siasa. Waingie kwenye LegCo, baraza la kutunga sheria.
Sasa baada ya kufika muda mrefu, na hii kura tatu isingekuwa ule mkutano wa Tanga aliyoufanya na kina Mwalimu Kihere
Naam.
kuwashauri kwamba kura tatu ikubaliwe,
Tuingie.